Uhali gani mwanafamilia Fredy Mastory, matumaini yangu upo salama kabisa na ukiwa na afya njema. Bwana, leo hii ni papa kujuza zile taarifa ambazo zimeweza kutrendi katika mitandao ya kijamii. Cha msingi basi, kama mara ya kwanza unatembelea Fredy Mastory, bonyeza maandishi mekundu chini ya video imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kwa zetu update za kila wakati. Bwana, moja kwa moja bila kupoteza time bwana, issue nzito inaweza kukuandalia bwana, inamhusisha Harmonize. Tunafahamu bwana Harmonize hapo jana aliweza kutua kule nchini Uturuki kwenda kujiandaa basi na show ambayo tutaenda kupiga msanii huyo hapo. Fahamike for this time Harmonize amekuwa ni msanii ambaye bwana show zake zimekuwa zikiambatana, show zake zimekuwa zikiwa nyingi sana, na hii inaonyesha kwamba ni msanii mkubwa na matumaini yake na mafanikio yake yamekuwa ni makubwa sana for this time, kutokana bana na kile ambacho amekuwa akikifanya na ngoma zake zimekuwa zikifanya poa sana kwenye mitandao yote, nazungumzia platform zote, ikiwemo YouTube pamoja na zinginezo mitandao ya kustream. Sasa Harmonize bana kuweza kutua kule nchini Uturuki ameweza kuweka gumzo kubwa sana kwa kile ambacho bwana aliweza kukifanya usiku hapo jana. Cha kwanza alichoweza kukifanya Harmonize bwana, aliweza kuingia jikoni na kuwa kama mpishi, akiwapikia bwana wale wenyeji wake ambao waliweza kumpokea kule nchini Uturuki, ambao ni wazungu. Sasa kitu ambacho aliweza kukifanya aliweza kuwashangaza sana, ambapo alikuwa jikoni, akijirekodi anaimba huku anapika. Sasa kile kitendo kiweza kuwashangaza sana na kuwafurahisha sana baadhi ya watu ambao walikuwa pale, nazungumzia wale wenyeji wake ambao waliweza kumpokea. Sasa hii imekuwa ni gumzo kubwa katika mitandao ya kijamii na sio mara ya kwanza kwa Harmonize tukimuona akiwa jikoni bwana. Tumezoea kumuona mara kwa mara Harmonize akiwa jikoni, hata akiwa nyumbani nchini Tanzania, nyumbani kwake akiingia jikoni akipika, akimpumzisha mfanyakazi wake. Sasa hii imekuwa ni kama vile kitu cha kujirudia rudia kwa Harmonize. Ni mtazamo wako tu pia maoni sehemu ya section, niambie una mtazamo gani, then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.